Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Naitwa Asmani Mohamed Mbelwa, natokea Buza.
Naomba uelezee mchezo wa leo, wewe ukiwa kama shabiki unauonaje?
Mchezo utakuwa mzuri tu, tunaiamini timu yetu itafanya vizuri na wala hatutadondoka. Kwa hivyo au kama wanafanya mambo yao kama hayo ya kishirikina, hao wanavunja nazi, sisi hatujali hivyo. Sisi tunajali tucheze mpira. Sisi tunajua tuna vifaa, sisi hatuna vifaa vya mchezo bwana. Tuna vifaa vingi tu vya kuchezea mpira, vinaojua kuchezea mpira. Ikiwa imetoka, tumshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mchezo. Kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Kwa hiyo lazima vyote vitu hivyo lazima uvikubali katika mpira.
Kwa jina naitwa Jimmy Mwakapasa. Leo hii niko hapo uwanja wa Taifa ili kushuhudia mpambano baina ya timu yangu ya Dar Young African na timu hii ya wilaya ya Temeke inaitwa Reha FC. Mimi hawa Reha mimi nasema wamekuja tu kujipa mazoezi tu. Mimi nafikiri itawasaidia kujijenga kwa ajili ya ligi yao hiyo ili waweze kupanda daraja. Lakini kipigo kutoka kwa Yanga kiko pale pale. Tena si chini ya goli 4.
Mohamed Ali.
Mohamed Ali.
Mimi mbona najiamini sana na timu yangu, najua kabisa bingwa atafanya vitu leo kama kawaida. Kuna mtoto mmoja anaitwa Tushimbi ambaye mtoto wa Kongo huko. Yaani mtoto mbaya sana ndio ataumiza vichwa leo. Siku ya leo ataumiza vichwa vijana wale wa Temeke huko.
Umeona Simba wametoka kwenye Azam Federation Cup. Wewe unazungumziaje kwa timu yako labda ikiwa imetoka?
Wewe Simba ujue Simba kama alikosa penalti kimpango wao. Sasa sisi leo tukicheza game leo tunacheza kweli kweli game. Au si hatutaki mchezo, sisi mabingwa. Kama kufungwa itakuwa ni bahati mbaya. Amini hayo tu.
Abdulrazak Bahatisha hapa.
Azam pale.
Simba wazembe kwa sababu waliwadharau, waliwaona watoto wadogo, mwishoni wakakalia kooni, watoto wadogo wakawageuza wakawaweka wao. Watoto ujue sio mtoto, unabidi umlembelembe ili mradi umle vizuri, umfunge upate ushindi. Lakini yeye mtoto kamlealea akaanza kamuongoza, kuja kuchomoa kajisahau, mwishoni katoka tuta. Mzembe Simba, sio kwangu mimi. Afukuzwi mtu hapa. Kufukuzwa mtu hakuna, kutokana na sisi matokeo ya leo tunaotegemea kupata matokeo mazuri. Yaani mtu hapa leo anachapika, sio kwamba leo mtu hakuna mtu kutoka katika uwanja huu.
Tukiangalia kwa haraka haraka dirisha dogo la usajili limefungwa na katika klabu ya Yanga, kama sikosei, watakuwa ni wachezaji wawili wamesajiliwa, ni Yohana Mkomola na Faustine Liembe.
Yeah.
Je, wewe kama shabiki wa Yanga una maoni gani katika benchi zima la ufundi ambao wamewachagua kuwasajili wachezaji hao wawili?
Hawajakosea. Kama ukiangalia tukienda kwa upande wa Yohana Mkomola, mnaona vizuri alivyotuwakilisha kwenye Serengeti Boys. Maso mchezaji mgeni katika kwetu. Serengeti Boys katunyanyua sana tu hapa. Katika mechi na Ghana, wale watoto wa Ghana walivyokuja, mechi nyingi katunyanyua na tuita. Yohana Mkomola sio mchezaji mgeni hapa. Kwa hiyo mimi kwa upande wa nini wa usajili, mimi nimeona Yanga hawajakosea. Katika pale mbele. Yohana ni forward hatari Tanzania hii sasa kuna asiyejulikana.